It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SnS DJ Smart Tech Hacks. Mara nyingi tunakuwa tunatoka, mara nyingi sana utasikia mtu anakuambia kwamba nimepoteza wallet yangu, nimepoteza pochi yangu, and complain yao kubwa inakuwa kwamba utasikia da, mimi shida sio hela, shida yangu mimi ni zile documents ambazo ziko ndani, ni zile kadi zilizoko mle ndani, ni vitambulisho ambavyo viko ndani. So nakupa tech hacks ambazo DJ Smart nakuwa nazitumia kwa mwanaume. On the flip side, hata wanawake vikakufaini. Unahitaji 3 wallets. Ya kwanza, this is my main wallet. Hii ndio wallet yangu kuu ambayo ukiangalia ina kadi zangu zote, vitambulisho na kadi and every documents ambazo unazohitaji zimo humo ndani, na hii ina sehemu za kutosha za kubeba all the necessary cards. Cha pili, ina sehemu hapa, ina kamfuko haka, kama kuna vitu ambavyo hutaki vidondoke, kadi za simu, vipinipini vidogo vidogo na hata coins unaweza ukaweka mule ndani. Alafu huku ina sehemu mbili, ina sehemu yenye zip ambayo unaweza ukaweka ndani, lakini ina sehemu ya kawaida ambayo unaweza. And hapa nimeandika namba yangu ya simu, so just in case ikianguka, mtu akiona namba ya simu, kama ni muungwana ananipigia simu, ananirudishia wallet yangu. Kingine ni kwamba nimeweka my logo. So hapa kwa watu ambao wananifahamu, wakiona tu DJ Smart anaifahamu. This is my main wallet ambayo ndio ina all my important documents, na hii naitumia on my day time, na ninapokuwa na shughuli za muhimu, naenda kwenye ofisi, naenda kwenye meetings, au naenda kwenye shughuli ambazo najua nitahitaji these documents. Hii ndio wallet ambayo nakuwa natembea nayo. This is number one. Number two ni wallet ya mtoko kwa ajili ya night time, kwa ajili ya sehemu zenye bata, sehemu ambazo sihitaji documents za muhimu, sehemu ambazo sio rasmi. Hii wallet is very simple kama unavyoiona. Ina sehemu mbili, ina sehemu hapa ambayo mimi natumia kuweka business card, na hapa ina sehemu ya kudisplay kitambulisho, naweka my driver's license. And huku ina sehemu moja tu kwa ajili ya kuweka hela. Well, most of the times siku hizi tunatumia sana mobile money kulipa kwa kutumia simu, lakini nevertheless unaweza ukapoteza simu, so it's safe kuwa na hela ya kawaida. Na ni wallet very simple, so hii inaitumia kwenye bata au sehemu ambazo sio rasmi. So hata ikipotea, kitu ambacho nitakuwa nimepoteza ni wallet yenyewe na hela. This is the most important thing. Kuna business, okay, kuna kitambulisho humu ndani, ila nilichokifanya kwenye kitambulisho changu ambacho ni driver's license, hapa nimeandika namba yangu ya simu kwenye karatasi, alafu nikaweka na sellotape. So mtu akiokota hii, yeye haiwezi kumfaidisha chochote, lakini atakachokifanya ni kwamba either ni mtu ambaye anatamani afaidike na alichokiokota, so atanipigia simu, nimeokota wallet yako, atataka nimtip, nitampa 5,000, 10,000. Au anaweza akawa ni muungwana ambaye anataka tu arudishe kitu alichokiokota, so atakupigia simu, atakwambia bana, mtu fulani, nimeokota wallet yako, tukutane sehemu fulani, au njoo sehemu fulani uchukue wallet yako. So hii ndo wallet ya mtoko. Then na wallet namba 3, na hii hapo ukiangalia ni kubwa kuliko wallets zingine, na ina zip hapa ya kwanza, ina zip hapa ya pili, ina zip hapa, ina compartments humu ndani, ina sehemu za kuweka kadi 1 2 3, ina sehemu ya kudisplay huku, ina sehemu za huku chini, ina sehemu ya hapa, and most importantly ina sehemu hapa ambayo naweza nikaweka zile hook za kuning'inizia shingoni. So utakuwa unajiuliza hii matumizi yake nini? Hii nazitumia kwenye safari. Ninapokuwa na safari, mara nyingi unakuwa na vikorokoro vingi ambavyo unavihitaji and documents ambazo unazihitaji. Natumia hii hapa, ina accommodate everything hapa. Kwa hiyo kama ni tiketi yangu, kama ni it's big enough, naweza nikachomeka passport yangu, documents zingine na vitu vidogo vidogo ambavyo nakuwa navihitaji, natumia wallet hii. So these are my three main wallets. Hii ndo main wallet yangu ambayo ina all the documents na ninaitumia kwenye kazi rasmi au ninapokuwa naenda sehemu yenye uhitaji ya vitu rasmi. Namba moja. Namba mbili, wallet yangu ya mtoko hii hapa. Na namba tatu, wallet yangu ya safari. This is an added bonus. Hii ni wallet ya funguo ambayo naweka funguo yangu ya gari na ya nyumbani and everything. So sababu ya kutumia hii wallet kwa ajili ya funguo ni kwamba hizi funguo huwa zikidondoka Zinaharibika, zinaacha kufanya kazi, na wazoefu wanajua kwamba funguo hizi za alarm zikishaharibika huwezi kureplace, inabidi ureplace alarm nzima. So huwa naziprotect zikiwa humu ndani, nikiweka hapa, nikifunga inakuwa iko safe. Lakini pia ina kasehemu ambapo simple kabisa. So hii mara nyingi kwa vile ndo natembea nayo kwenye gari, ninapokuwa let's say nimetoka usiku au naenda somewhere specific, very simple, kununua kitu na kurudi, sihitaji document yoyote, sihitaji kadi yoyote, nakuwa natumia hii peke yake. So nitaweka hela yangu hapa ndani, nikiikunja, nikiipiga hapa, niko vizuri. Hii hapa inakuwa gari kubwa, wallet yangu ya mtoko nikiipiga. And naomba nikupe tech hack nyingine. Mimi ninachokifanya nimejizoesha, wallet siku zote inakaa kushoto. Wale ambao mnazoea kuweka wallet nyuma, ndio maana wallet zinachakaa. Acha tabia ya kuweka wallet nyuma, kwa sababu ukiikalia, ukishaiweka hapo, ukiikalia, alafu kwanza ukiangalia nilivyokaa, nimekaa kiupande, hata kiafya it's not safe. Hautakiwi mwili wako uwe unbalanced, kiuno chako kiwe unbalanced. So wallets mimi naziweka kulia, simu yangu naiweka kushoto. Nimeshajizoea. Kwa hiyo nikiwa natoka nikipiga hivi hivi najua hapa wallet ipo, nikipiga hapa najua simu ipo. So these are my three main wallets. Share na mimi, una wallets ngapi? Unatumiaje wallet yako? This is how I use my wallets. Ningependa kushare na nyinyi, ni kitu ambacho kitaepusha mtu kupoteza document zako za muhimu. It's your Techie DJ Smart 5 hapa hapa SNS.